Dozen Selection.
Ni wimbo wa mapenzi wa mtu yoyote yule ambaye kamisi mpenzi wake, anahitaji awe naye, labda waliachana kwa sababu fulani na fulani, unaelewa. Kwa hiyo mradi tu kutengeneza kitu ambacho mashabiki au watu ambao wapo kwenye I mean, wapo kwenye mapenzi wakamisi mtu wake, sijui kama unanielewa.
Hii ngoma ulitengeneza lini?
Yeah. Wimbo ni kweli sitaki kusema nimeutengeneza lini, lakini ni wimbo ambao unanigusa sana, yaani unanigusa kutoka ndani ya moyo wangu, yaani unanigusa na naumia sana kutokana na wimbo. Yaani ni wimbo ambao nimeuimba kwa feeling zangu za mwisho kabisa, umeelewa? Lakini end of the day ndio wimbo.
Sema pia kwenye promotion pia ya huu wimbo umemtumia ex wako Shilole. Ulianza kwa kuposti picha. Kwanza tulianza na ile video ya kwamba naomba mahusiano yangu na Shilole yarudiwe. Tukaja kwenye posting ya kwamba umemposti wewe ukiwa na Shilole, ukaandika kila ninachoimba na kuimbia wewe, rudi Saudia wangu. Ikaja posti nyingine tena, muona bwana, wewe ndio naye kupenda Saudia.
Labda kitu ambacho nimesema, mimi sijamlenga sana huyo bidada ambavyo watu wanafikiria, sababu pia hata ukizungumzia Tanzania hakuna mtu ambaye hajui kama mimi niko na date na yule bidada. Kwa hiyo zile posti zangu zisiwachanganye. Posti zangu zile ni posti ambazo zimeweka uhalisia wa mapenzi yangu mimi na yeye tangu tumeachana. Yeye ni yeye, ana maisha yake, unaelewa, ana vitu vyake, ana mme wake yule jamaa nane, anaitwa nani yale?
Romi.
3D, ule. Yeah, kwa hiyo jamaa yeye awe free. Mimi sababu da nishapata simu nyingi kwa ajili ya muziki wangu. How? Mimi nafanya muziki kwa ajili ya mashabiki, nafanya vitu vyangu kwa ajili ya watu waone kitu ambacho mimi nakifanya, wa feel kutoka ndani ya mioyo yao kitu ambacho mimi nakifanya.
Yeah.
Lakini end of the day inaponaonekana mimi kama sijui nini nini nini, no.
Yeah.
Haiko hivyo mzee.
No, no.
Aloimba hapo ni Nuh Mziwanda, ni sauti nzuri, biti kali, muziki mzuri, watu wapende.
Yeah.
That's it. Ndio nilichokimaanisha.
Yeah, no. Watu wanaona kama why not usingetufanya muziki ukaendelea, kwa sababu yeye yupo tayari kwenye ndoa ambayo anaifurahia. Kwa nini upost moments yaweza ikataka kumrudisha, labda ikawa somehow some way ikaleta mtafaruko kwenye ndoa yake. Hili pia haujalitazama, ukimaanisha nini?
Kwani yeye Mungu? Kwani yeye Mungu? Nakuuliza wewe, yeye kwani ni Mungu? Anayepanga riziki ya binadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake katika dunia yetu na maisha ambayo tunaishi. Mimi nimeimba mziki, nimefanya mziki, nilikuwa naye, tulikuwa wote, alimchora tatuu, nimemchora tatuu, hajafuta, sijafuta. That's it.
Na watu watajiuliza kwa nini Shilole na una maex wengi mpaka mama wa mtoto wako pia ni ex wake, kwa nini unamtumia zaidi Shilole kwenye muziki wako?
Sababu ni mwanamke ambaye nimempenda kutoka ndani ya moyo wangu, alafu still sasa nikwambie bado nampenda, namuhitaji kwenye maisha yangu.
Nimeona pia umepost kwamba umeitwa Oysterbay.
Yeah, sure.
Umeitwa lini?
Hata ile mambo ya bwana yake. Hapo nikwambie kitu, mimi sitaki kuongea sana mzee. Yeah.
So final ni nini yani? Maana naona bado unaendelea kufanya promotion as usual. Hakuna tamko lolote umepewa labda ustop hiki ufanye kile kwenye maelekezo, ama umeitwa tu?
Mimi sitaki kuongea tena. Ila ninachoweza kusema cha mwisho, huyo bwana wake huyo mumewe akomae sana, Shilole amchore tatu. Mimi Shilole akimchora tatu mwanaume mwingine akimchora tu tatu mwanaume mwingine, mtajua Shilole kapenda. Ila Shilole ananipenda, afu mimi mwenyewe nampenda, afu yeye mwenyewe anajua.